Haleluya, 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 mtu wa Mungu, ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Leo sina mazungumzo mengi kama nilivyoandika hapo kwenye kichwa au kwenye title ya leo kwamba natamani niombe na wewe ambaye tamaa ya zinaa inakusumbua. Najua tu kwamba mambo mengi nimekuwa nikiongea sana, kufafanua sana vile ambavyo unaweza ukaishi bila kusumbuliwa na tamaa, lakini pamoja na fafanuzi nyingi ambazo nimekuwa nikiziomba, nikizifafanua na kuziongea, nimeona mmoja mmoja ambaye amekuwa akinifuata nataka nimuombee, pamoja na kwamba yuko mbali, nimuombee tu kwenye simu, basi nimeona wengi wamekuwa wakisaidika sana. Kwa hiyo maombi haya kama utayapata, unaweza ukamtumia mtu mwingine yeyote ambaye unajua kwamba anaweza kuvuka, sio tu kwenye eneo la tamaa ya zinaa, ila kwenye maeneo mengi, kwenye magonjwa, kwenye namna nyingi za maovu ambayo, kwa sababu dhambi sio tu zinaa, ingaje zinaa ni mlango au ni mwanzo wa dhambi zingine nyingi sana. Sasa kwa leo sitamani kufafanua sana au kuongea vingine vingi, ila natamani niweze kuomba. Wewe unayetamani kubadilika, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwovu sana, pamoja na kwamba ninasali au sikujui kabisa. Bwana Yesu nisaidie. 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 Takasa akili yangu, takasa mwili wangu, takasa ufahamu wangu, takasa mawazo yangu, takasa hisia zangu, takasa mwili wangu. Yesu uliyemsaidia Sifa, Yesu uliyemsaidia Sifa, ninaomba unisaidie na mimi. Yesu uliyemsaidia Sifa, Yesu uliyemsaidia mtu huyu mnayemwona kwenye TV au kwenye video wakati huu, nisaidie na mimi. Pamoja na kwamba simjui, pamoja na kwamba sijamzoea, sijawahi kumwona pengine live, lakini kwa maelezo anayosema inaonekana kama amesaidika. Basi wewe Yesu, hata kama sikujui, hata kama nimekuacha, nimekutendea dhambi, nimekuudhi, nimekuumiza kwa mengi, ninakuomba, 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 ninakusii, ninakusii unirehemu tena kama ulivyomrehemu Sifa, kama ulivyomponya Sifa, kama ulivyomsaidia Sifa, ulivyombadilisha Sifa, ninaomba unisaidie na mimi. Sasa niweze kuomba. Bwana Yesu, Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa pendo, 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 usiyemchoka mwanadamu, usiyemchoka mwanadamu, usiyemchoka mwanadamu. Wewe Mungu wewe, wewe Mungu wewe, usiyemchoka mwanadamu, nina imani na wewe, uliyenisaidia mimi, uliyeniponya mimi, umeondoa tamaa mbaya, zile hisia, yale mawazo mabaya Bwana umenisaidia, yale magonjwa yote umeweza kunisaidia kupitia elimu ya mtu wako, kupitia elimu ya mtu wako nimeweza kujifunza, nimesaidika kwa mengi. Nina imani na wewe, nina imani na wewe, nina imani na wewe. Ninajua Bwana, maombi haya sio bure, maombi haya sio bure. Yupo mtu mmoja, wapo watu wawili, watatu, wanne, watano. Najua umewalenga sana, najua umewalenga sana, najua umewalenga sana. Ebeneza Mungu wa kweli, ombi langu Bwana sio wasaidie wengi, hapana, hata mmoja tu, hata mmoja tu, hata kwa mmoja tu, hata kwa mmoja tu, hata kwa mmoja tu, hata kwa mmoja tu, nitakushukuru sana, nitakushukuru sana. Lakini Bwana bado, hata kama sitokea hata yoyote, hata kama siamini mtu mwingine, hata kama sielewi mtu mwingine, lakini bado mimi nitabaki kwako, nitaendelea kushukuru sana kwa ulivyonisaidia, kwa ulivyonituliza, kwa ulivyoniponya. Mungu wa rehema, naachilia nguvu zako, uwezo wako Bwana, sauti hii inapofika kwa mtu yeyote ikapata kumsaidia, ajue anaweza, ajue anaweza, ajue anaweza, ajue anaweza, Ajue anaweza popote pale alipo, popote pale alipo, sauti hii inapofika Bwana, mtu yeyote Bwana anayenisikia popote alipo, ajue kwamba anaweza, ajue kwamba anaweza. Wewe Mungu wapae watu kuweza, mpe kuweza, umwezeshe. Mimi simjui, lakini wewe unamjua sana. Mimi simjui, lakini unamjua sana. Unajua sauti hii, unajua ujumbe huu, maombi haya yamemlenga nani na nani, katika jina lako takatifu. Mungu wa rehema, Mungu wa pendo, pamoja na fafanuzi nyingi, pamoja na maelezo mengi ambayo nimekuwa nikisema sana, lakini nimejua kwamba upo msaada wako, upo msaada wako, upo msaada wako ulio juu yangu, ulio juu yangu, ukawe tena juu ya watu wako, ukawe juu ya watu wako. Anayejua hawezi kuishi bila uzinzi, anayejua hawezi kuishi bila kujizini, anayejua hawezi kuishi bila kujichua, akajua anaweza. Kwa jina lako, kwa jina lako uliyenituliza mimi, uliyenituliza mimi, uliyenituliza mimi, ninakuamini sana, ninakuamini sana, ninakuamini sana. Mungu wa pendo, Mungu wa rehema, pendo lako ni jingi sana, msaada wako ni mkuu sana. Katika jina lako takatifu, katika jina lako takatifu, ninaomba na kukushukuru sana wewe Mungu usiyeshindwa. Asante Mungu wa kweli, asante Mungu wa pendo, katika neno lako takatifu naomba na kushukuru. Amen. Popote pale ulipo, pengine muda unakuwa hautoshi, lakini Mungu akusaidie sana. Unaweza pia ukanitafuta kwenye namba 0627 58 11 84, 0627 58 11 84. Kupiga muda mwingine naweza nikawa mbali na simu au tukapishana kwa sababu ya ratiba za hapa na pale. Basi kinachoweza kurahisisha zaidi, tuma ujumbe WhatsApp. Ujumbe WhatsApp, unaitwa nani, unatoka wapi, uliza swali lako, naamini Mungu atakusaidia. Yeyote ambaye ana nia njema ya kuweza kusaidika, naamini Mungu alimsaidia, aliyenisaidia mimi anaweza pia kumsaidia. Neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.